Mama nani, sina nywele kichwani, si unaona kichwa? Karai baba, karai mama, na msaada wa watoto mpaka na shule.
Unakuta labda mwanaume amejisahau, amekuwa ni mtu wa pombe kila siku. Sasa unakuta huyu mama anashindwa kuvumilia watoto kutopata chakula kwa sababu mwanaume amekuwa mlevi.
Sheria ipitishwe, maana ile ni asili ya mtu, huwezi kumwambia aache, kwa sababu unaweza kuta kuna pombe zingine umelaaniwa naye, unaweza kuta mtu kakulaani na pombe.
Kuwa wa kwanza kusubscribe chaneli yetu ya Bunga Online TV, pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu.
Harakati za maisha na utafutaji wa kila siku ndio unaofanya tuache mila na desturi na kufanya mwanamke kuwa ndiye anayewajibika kufanya majukumu ya familia kama vile kulisha familia, mavazi pamoja na mambo mengine. Baadhi ya wataalamu wa mambo wanasema hata vitabu vya Mungu vimeandika mwanamke ni pambo la familia, na sio ilivyo kwa sasa kuona mwanamke anageuka kuwa anabebeshwa mzigo wa kuangalia majukumu yote ya familia. Mtazamaji, karibu na leo tunaangazia jamii ya kifugaji ya kabila la Wamaasai ambapo tunazungumza na mama ambaye yeye kutokana na ulevi uliopindukia kwa mume wake unasababisha bebe jukumu la kuangalia familia na watoto.
Akienda kufanya kazi anakuja kabisa na hiyo chakula kidogo jioni, ameshalewa, watoto wameumia njaa, hawana muda wa kununulia watoto nguo, hawana muda wa kusema huyu ni mwanamke nitamtunza. Utaona tu mazingira wanaokaa ni pagumu, shida. Watoto watasoma kwa akili yako, watoto wataishi kwa akili yako, lakini wale wasiyekuwa wameenda shule, nakuambia bado watoto wana shida mpaka na leo, mpaka watoto wao wanakashakuna kuambia ukweli.
Anafikiri ni nini kikifanyika hali ya mwanamke kubebeshwa majukumu ya familia itapungua kwenye jamii hiyo?
Mimi ndio ningependa kila mwanaume awe na kazi ya kufanya ili kwa kusaidia watoto wake, sawa. Na kama hafanyi kazi, akionekana kwenye ulevi, nikiwa mimi, anaweza kamatwa, anafungwa kama miezi 3, afunguka akili, kwa sababu wale watoto watakufa kwa njia isiyo halali. Tuache kujikuficha ficha wanaume, tuteseke wenyewe, maana tutakuja kuacha wale watoto kwa njia ya kutatanika.
Wanaume wa jamii hiyo ya Kimaasai nao hatukuacha nyuma, wakawa na haya ya kusema.
Pombe imekuwa ni kitu cha kawaida sana kwenye jamii zote, hasa kwetu sisi Wamasai, kwa sababu kule kuna aina mbalimbali ya pombe. Kuna pombe za asili na pombe hizi za kawaida ambazo zinauzwa tofauti na za asili. Hiyo ni kweli ukweli ni kwamba kuhusu maisha ya Wamasai, jinsi wamama wanavyoenda kutafuta maisha kwa ajili ya kulisha familia mbali na wanaume, hiyo ni kweli, kwa sababu unakuta labda mwanaume amejisahau, amekuwa ni mtu wa pombe kila siku. Sasa unakuta huyu mama anashindwa kuvumilia watoto kutopata chakula kwa sababu mwanaume amekuwa mlevi. Kinachosababisha hiyo nafikiri mimi ni mazingira. Unakuta mtu mazingira pia na shughuli za kufanya. Unakuta mtu pia hana elimu, hana chuo, hana kitu yote ambayo anaweza kufanya kwa kutumia akili yake mwenyewe. Alafu pia company. Na kinachotakiwa kufanyika hapo ni kwamba ni kutoa tu elimu kwa watu ambao wanakuwa na hizo tabia za kunywa pombe mpaka inafika sehemu ya kusahau familia. Uzuri ni kwamba katika mila yetu ya Kimasai kuna taratibu na sheria na kanuni. Mfano ukiangalia sisi tuna kitu kinaitwa ukoo na kila ukoo inakuwa na uongozi wake. Kwa hiyo mimi ningerudi kwenye kila koo kwamba tujaribu kuangalia kwamba wale viongozi ambao ni wa kila ukoo wajaribu kutafuta ni mbinu gani au ni mikakati ipi wanaweza kutumia ili kuwatoa hawa watu ambao wanaendekeza maisha ya kunywa pombe na hatimaye kusahau familia zao, ili na wao waweze kuwa kutoka kwenye hilo wimbi la kunywa pombe na kutafuta nini maisha bora kwa familia zao. Kwa hiyo tukitumia njia ya hao viongozi mfano kwa kila koo, nafikiri tunaweza tukafanikisha kwa 100% kuwatoa hao watu waliko, kuweka kwenye mazingira sahihi.
Kiongozi wa kimila wa jamii ya Wamaasai ana neno lipi juu ya hali hiyo na anadhani hatua zipi zikichukuliwa hali itakuwa sawa?
Kweli hilo jukumu kweli la mama kuhangaika lipo na tunaona na pia tunashuhudia huko barabarani, wamama pia wanatoka mpaka barabarani mpaka jeshini kwenda kutafuta maisha, na ni kweli inatumiza.
Inatuumiza, lakini hatuna namna, ila tutajaribu kuongea na viongozi waweze kuwashauri wamama kama kuna uwezekano angalau wapewe hata vimtaji jamani na serikali, kwa sababu wanaumia na pia wengine wanaenda wanakata mikaa, wengine wanauza sokoni huko, wengine wanakata majani huko jeshini. Na pia changamoto hiyo ingine inatokea, inaweza kuta mume wake alifiwa na mume wake, na pia pale nyumbani ilikuwa kuna uwezo duni, hamna maisha. Kwa hiyo ndio inachangia hivyo wamama kuhangaika. Mimi nilikuwa naomba kama inawezekana itolewe ushauri na masomo haswa, yaani mpite huko mtaani, jaribu hata kuwashauri wazee, ila tutaongea na wazee wa kimila, maana pia wazee kwenye misiba unaweza tukashauri angalau huko ikachangia pia. Zamani haikuwepo, lakini kwa sasa imeruhusiwa. Ndio maana sasa hivi ukienda kila mahali unakuta wamama anapambana na mbuzi wake, anapambana na ufugaji wa kuku. Pia hiyo ipo sasa hivi, kwa yaani jinsi sasa hivi ilivyoachiwa huru, wamama wameachiwa huru, sio ile mfumo wa zamani. Yule mfumo wa zamani ishakufa. Kutokana na pia huwezi kumsubiria mwanaume. Mwanaume anaenda zake anakunywa pombe, anarudi nyumbani anaanza kupiga mwanamke. Huyo mwanamke atavumilia kule shida kule nyumbani? Na ndio maana sasa hivi wanawake na wenyewe wanajaribu kuondoka kwenda kupambana kutafuta hela zao, kwa sababu wanaangalia maisha pale nyumbani ni hatari. Sheria ipitishwe, maana ile ni asili ya mtu, huwezi kumwambia aache. Kwa sababu unaweza kuta kuna pombe zingine umelaaniwa naye, unaweza kuta mtu kakulaani na pombe.
Ni matumaini yangu mtazamaji umeweza kunufaika na makala haya. Tafadhali usisite kutufuatilia kwa kusubscribe, kulike na kukomenti. Nikutakia utazamaji mwema wa makala zetu zinazoangazia wanawake na watoto hapa nchini. Kwa heri.
Kuwa wa kwanza kusubscribe chaneli yetu ya Bunga Online TV, pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu.